Siku zote ukiambiwa changamoto ndio inapewa kipaumbele, ndio kama hivi tulioipa leo. Tunalenga kufanya program, tunalenga kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, shirika la SOS Children Villages, kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo Jeshi la Polisi na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Tunalenga kwenda kwenye jamii kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kuifikia jamii na kuongea nao na kwa lengo la kuaddress zile changamoto ambazo tunazisikia. Tafiti zilizofanyika zinasema wawakilishi ambao mmetoka kwenye jamii hizo nne kwa ukanda huu wa kaskazini, jamii hizo ndio zinaongoza zaidi kwenye matukio ya unyanyasaji wa wanawake na watoto.
Sisi tutaweza kwenda kuibua changamoto zilizopo, tutazitengenezea mikakati, tutaainisha wadau ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine kwenda kutatua changamoto hizo. Mwisho siku tutawaalika kwa pamoja, tutakwenda kutekeleza mpango huo. Mpango huo utakwenda kutusaidia kuonyesha ni kwa kiasi gani, labda baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6, tumefikia kiwango gani cha kutatua changamoto hasa hasa zile ambazo zinawalenga watoto. Kwa hiyo katika juhudi zetu SOS Children's Village, hichi ni kipengele cha awali. Tunakwenda kuziainisha hizi changamoto na kutengenezea mpango kazi, lakini pia tutafika mashuleni kuweka vibango mbalimbali ambavyo vitakwenda kuhamasisha, vitakwenda kuongeza mwamko wa watoto namna gani wanaweza kukabiliana wao wenyewe kwanza kujilinda, lakini na kuwalinda wenzao. Tutakwenda kufanya pia mikutano ya jamii katika shehia hizi nne kuhakikisha ule mpango ambao tumeutengeneza tunaanza kwa kiasi kidogo kuutekeleza.
Tunajua kwamba jukumu la kulea watoto vizuri ili baadaye wawe wananchi wazuri ni jukumu la familia. Lakini inafika wakati fulani unakuta kuna mazingira fulani ambapo family au mtaani watoto wale wanaweza kukosa malezi mazuri au wakakosa mambo yale ya msingi ambayo kimsingi anaweza kufanya mtoto baadaye akawa mtu mwema kwenye jamii. Kwa hiyo ndani ya jeshi la polisi ni jukumu letu kushirikiana na wazazi na viongozi wa mtaani wakati fulani, ikiwa ni pamoja ni kutoa elimu na kufundisha wale watoto ili baadaye wawe watu wazuri kwenye jamii.
Lakini kipekee ni washukuru SOS, waandaaji wa programu hii. Kwa kweli wenzetu hawa, mimi nimekuwa ni shuhuda. Kila nitakachosema SOS naweza kusema kwa 100% wanaendelea kuisaidia na kuishika mkono serikali hii iliyopo madarakani. Wanaendelea kufanya activity nyingi, shughuli nyingi ambazo zina lengo la kupinga masuala mbalimbali hasa ya watoto na wanawake. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru SOS kwa kuja na programu hizi, zinatuamsha na zinatuweka tuwe active kwamba licha ya serikali lakini kuna wenzetu wadau mbalimbali ambao wanashughulika na nini haya. Washiriki wa leo, nimeambiwa lengo la mafunzo yetu haya ni kukusanya taarifa ambazo zitasaidia kuweza kujua matukio ya udhalilishaji kwa wanawake na watoto katika shehia zetu hizi nne: shehia ya Kizimbani, Mtambwe Kaskazini, shehia ya Kojani na shehia ya Kiungoni. Na kwa nini ziwe shehia hizo? Zimekuwa shehia hizo kwa sababu shehia hizo ndo ambazo zinajitokeza ama zimejitokeza katika kuonyesha matukio mingi ya vitendo vya udhalilishaji. Mimi mwenyewe hapa nikiwa ni shahidi ambao I think pengine SOS wametumia research yangu pengine kuweza kujua pia hata hizi sheria hizi zinashughulika na masuala, zinajishirikisha sana na vitendo vya udhalilishaji watoto wake. Mimi mwenyewe nimefanya katika sheria ya Kizimbani, sheria ya Mtambwe na tumeyaona haya. Nadhani Sheha ni shahidi wa haya. Matukio mingi ya vitendo vya udhalilishaji yanatokea katika sheria zetu hizi.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni miongoni mwa matukio ya research ambazo tunazifanya, kwa sababu tafiti zinasaidia kuweza kuibua changamoto ziko wapi, matatizo yako wapi, hatimaye kuweza kukusanya pamoja. Na wamesema basi baada ya kupata hizi taarifa ambazo tutapata hapa zitasaidia, kwa sababu tujue kwamba kikao chetu hichi sio kikao cha kulala, ni kikao kazi. Ni kikao kazi ambacho tunataka participation ya nguvu ili kuweza kuyajua hayo yaliyoko huko katika shehia yako vipi, ama walioko katika taasisi wataweza kutusaidia, kwa sababu vitendo vinaripotiwa katika taasisi zetu hizi. Kwa hivyo wataweza kutusaidia kuweza kujua, hatimaye tuweze kufanya awareness ya pamoja na kuweza kutafuta njia madhubuti za pamoja kuweza kudhibiti vitendo hivi. Ndio tafiti zimeshafanywa, ziishie tu katika tafiti, no. Wenzetu wamekuja sasa kutukusanya pamoja tuweze kuyaibua kwa pamoja, lakini hatima yake tuweze kutoa awareness katika shehia na maeneo mbalimbali, ili hatimaye hivi vitendo viweze kukoma. Lakini pia ndugu washiriki, tunaelewa kwamba serikali yetu hii ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kupinga vitendo vya udhalilishaji siku hadi siku. Uwepo wa kamati zile za udhalilishaji kwa wanawake na watoto kuanzia ngazi ya shehia mpaka ile ya taifa aliyoizindua mara tu baada ya kuingia madarakani inaonyesha nia thabiti ya Mheshimiwa Rais kuweza kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto katika nchi yetu. Kwa hivyo hatuna budi sisi tukiwa kama ni wadau, ni wananchi wa kawaida, tuweze kuungana kwa pamoja kupinga vita vitendo hivi. Suala la udhalilishaji sio suala la kuachiwa serikali pekee. Kila mdau, kila mwananchi ana jukumu la kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Athari zinapokuja hazifiki katika taifa tu kwa peke yake, lakini hata wewe mwenyewe. Na ukisema mimi watoto wangu nawaweka ndani, vitendo hivi haviwakuti, lakini jirani yako vitampata, mtoto wa mwanao, mjukuu wako, hata kama hukai naye wewe. Kwa hivyo lazima tupige vita vitendo vya udhalilishaji. Lakini haya yote yanatokana na mpango wa taifa, sababu tujue kwamba tuna mpango wa taifa wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa wanawake na watoto ambao ulianzia ule wa 2020-17 mpaka 2022, ulipoisha tuna mpya ambao unaanzia 2020-23 mpaka 2030. Kwa hivyo mpango wetu huu tunaufuata. Kwa hiyo haya ambao wamekuja nayo SOS leo ni mwendelezo wa ule mpango ambao upo wa taifa wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji. Nikisema kwamba tuwashukuru SOS, si kwa sababu tu tunatamka hivi, tunatamka kwamba tuwashukuru, lakini tunawashukuru kwa sababu wanayo haki ya kushukuriwa kwa yale mema na mazuri ambao wanaendelea kutufanyia. Mpango umewekwa, lakini nani wa kuusimamia? Nani wa kuutekeleza? Ni serikali, lakini pia na wadau wakiwemo hawa ndugu zetu wa SOS. Kwa hivyo tunaendelea pia kuwashukuru. Lakini pia tukumbuke kwamba katika mkoa wetu huu wa Kaskazini Pemba tuna program ambayo imeanzishwa na Mheshimiwa RC Salama Mama Motomoto. Kwa hiyo ile programu ya Niache Nisome inaenda pia ni mwendelezo wa kutekeleza haya ambayo yako katika mpango wa taifa wa kudhibiti vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Kama lilivyo jina lake, Niache Nisome. Mtoto anasema niache nisome. Kwa hivyo mambo yote ama masuala yote yanayohusu na vitendo vya udhalilishaji, huyu mtoto tumwache. Kwa hiyo tusaidiane kwa pamoja kuweza kuwafanya watoto wetu waepukane na vitendo vya udhalilishaji.